Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kwenye kaunti ya Mombasa ambapo kutakuwa na kongamano la maji na maji taka. Tuvuke sasa kule moja kwa moja ambapo mwanahabari Hemed Abdalla anafuatilia, tujuze mengi yanayotarajiwa. Hemed, kwako.
Naam, asante sana kaka Lofty Matambo na kupata moja kwa moja ukiwa studio hapo, ambapo hii leo tumepiga kambi katika hoteli hii ya Sarova White Sands. Tukiwa hapa ni kwamba washikadau mbalimbali wamejitokeza ili kumsubiri ujio wake wa naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo anasubiriwa kuja kutoa hotuba yake kuhusiana na kongamano hili la usafi na maji katika ukumbi huu ambao tunaweza kuona hapa. Mpiga picha wangu, kamera man wangu Karim Rejani akikuonyesha ni ukumbi ambao washikadau mbalimbali wenye kuhifadhi hizi taarifa ambazo tunakuletea moja kwa moja ni kwamba maji yamepewa kipaumbele sana katika kutunzwa duniani, na ni kwamba sehemu mbalimbali zimejitokeza hii leo wakiongea na kuweza kueleza kwamba ni mbinu tofauti tofauti ambazo zinafaa kutumika ili kubuni namna gani zitaweza kusaidia maji ambayo yanaweza kupotea yaweze kuwekwa katika matumizi ya binadamu. Na ni kwamba kufikia saa hii tunamsubiri Rigathi Gachagua ambaye ni makamu wa rais aweze kuwasili hapa ili kuweza kufanikisha hotuba yake ambayo anatazamiwa kuitoa hii leo. Mbinu mbadala ambazo zimetajwa ni kama zile za uhifadhi wa maji, ambapo tukiangalia baadhi ya washikadau mbalimbali wameweza kutuelezea sehemu kama hizi ambapo kuna matangi yameweza kuletwa ambapo yanaweza kusaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba maji hayapotei katika uhai wa binadamu. Jambo lingine ni kwamba kaka Lofty, kufikia saa hii jambo hili la maji kupotea yana